Wama lakum la tu'minuna billahi, mna nini nyie Waislamu ambao hamumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa? Warasulu yad'ukum, na ilhali ya kuwa mtume anakuiteni, litu'minu birabbikum, ili muamini Mola wenu aliye mlezi wenu. Waqad akhadha mithaqakum, na ilhali ya kuwa Mwenyezi Mungu ashachukua ahadi tangu na tangu huko, na nyinyi mshasahau. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni waamini wa kweli, kwa nini hamumkubali vile anavyotaka yeye? Unaabudu lakini kwa mujibu wa mawazo yako na fikra zako na vile unavyopenda na jamii inavyopenda. Msikiti wetu sisi hapa tuna taratibu hii na hii, na yoyote ambaye atakuwa na msimamo fulani katika msikiti huu hatutaki kabisa yoyote yule. Hakadha watu wengi katika Uislamu, majority wamefikia katika hatua hiyo. Huwa alladhi yunazzilu, anaeleza tena Mwenyezi Mungu sasa, yeye Allahu ndiye ambaye yunazzilu ala abdihi ayatin bayinati, si mwingine hapa. Labda pengine mkaona atakuwa anawapendelea wanawe zaidi au wafuasi wake zaidi au watu wake zaidi. Hapa ni yeye mwenyewe. Yunazzilu ala abdihi, anateremsha kwa mja wake mtumishi wake ayatin. Muhammad hakusema mwenyewe, ameteremshiwa ayatin bayinati, aya zilizokuwa wazi kabisa. Likhurijakum, malengo makubwa mtume huyu awasomee aya hizo Allahu subhanahu wa ta'ala, malengo makubwa likhurijakum min adh-dhulumati, kwa kupitia wasta wa mtume wake awatoe katika kiza. Ujinga ni katika kiza kilichokuwa kibaya sana. Waljahilu yamutu qabla mautihi, na mara nyingi mjinga anakufa kabla ya kufikwa na kifo chake, anaingia pahala ambapo pana hilaki kubwa, anaangamia mtu. Min adh-dhulumati, awatoe katika viza hivyo vya ujinga kabisa na ushirikina, ila nuri, awapeleke kwenye nuru. Nuru ni ipi? Nuru ya mwezi au nuru ya taa ya umeme au nuru gani? Nuru hii hutoipata pahala popote ila utaipata kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndo nuru kabisa. Man amia, yoyote ambaye takuwa atapofua kwa kupitia nuru hii, ama kwa hakika ameanguka katika sehemu pahala pabaya sana. Wa inna Allaha, na kwa hakika ye Allah, bikum, kwenu nyinyi, la raufur rahim, ni mpole mno halafu mwenye huruma. Huruma zake zinaonekanika hapa na upole wake unaonekanika hapo. Hakumtaka binadamu aabudu tu baada ya kumwambia abudu. Huruma zake na upole wake unaonekanika wazi kabisa pale alipomtuma mtume wake, halafu akamteremshia kitabu. Hakutaka viumbe wake waangamie, ila viumbe kwa maksudi wao ndio wanaotaka kuangamia. Wama lakum, aya nyingine sasa inaelezea namna ninyi nyinyi Allah tunfiqu fi sabilillahi, ya kwamba isifikie wakati mkatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu dini yake kutetewa, dini yake iende mbele. Kwa nini hamtoi vyenu katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Walillahi, na ilhali ya kuwa Allahu yeye ni milki yake, mirathu samawati wal ardi, ni milki yake vilivyoko mbinguni, ni mrithi wa vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini, vitarudi kwake siku moja. Fala budda yawman, hakuna budi siku moja, an turadda alwadai'u, hivi vitu Mwenyezi Mungu alivyotuazima hakuna budi siku moja vitarejea kwake. Mali uliyoazima na Mwenyezi Mungu iko siku itarudi kwake. Kabla ya kurudi kwake, anachokutaka ni kwamba unufaike nayo, maana yake uitoe katika njia zake, halafu baadaye ukanufaike huko akhira. Lakini wapi na wapi, watu wanaimarisha majumba yao, watu wanaimarisha miili yao, chombo cha Mwenyezi Mungu kinaachwa kinazorota kabisa kabisa. La yasawi minkum, hawi sawa kabisa miongoni mwenu, hawi sawa man anfaqa min qabli alfathi, wale ambao wametoa kabla kufunguliwa Maka au kabla sulhu alhudaybiyah, Waqatal, na akapambana vita. Ulaika a'dhamu darajata, hakika hao malipo yao ni makubwa zaidi, min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, kuliko wale ambao waliotoa baada ya kuwa tayari Uislamu ushakuwa na mizizi, Uislamu ushakuwa na mali, Uislamu ushatapakaa pahala pakubwa mno, Uislamu sasa ushakuwa unajimiliki wenyewe. Huyo hata ukitoa unakuwa haina nguvu kabisa kuliko pale pale ambapo Uislamu ndo kwanza watu wanaanzisha harakati za kidini. Anapoweka mtu jambo lake la kheri, anapoitoa mali yake ya katika kheri, sehemu ambayo watu ndo kwanza wanaanzisha harakati, wanapata vimondo kwa watu wengine, wanapata viboko kwa Waislamu wenza wao, wanastahimili. Anakubali mtu kutoa kiwanja chake, mimi hapa niko tayari nitatoa hichi na ijengwe markazi ya Kiislamu kabisa, markazi ya Kisunna, tusipate tabu. Hali hii ya ngumu kabisa, kutoa kwake kuna tofauti kabisa na baada ya kuwa tayari hali ishakuwepo, watu washaingia katika sunna wengi sana, wanafunzi wengi wanathamini kabisa, malipo yake kwa hakika anakuwa different kabisa na pale ambapo imetolewa mali hiyo kabla kuwa na mambo magumu. Wa kullan, na wote katika wawili hawa kila mmoja, waada Allahu alhusna, Mwenyezi Mungu amemwandalia alhusna. Husna hapa makusudio yake ni aljanna, waljannatu darajatin, makusudio ni pepo, na pepo ina daraja kuu, ina daraja nyingi. Wallahu bima ta'maluna khabiru, na Allah yeye kwa yale yote ambayo mnafanya Mwenyezi Mungu anajua. Yoyote katika itikadi uliyokuwa nayo katika moyo wako, basi Mwenyezi Mungu anakujua ukoje. Umemthamini yeye kama yeye, au umemthamini yeye lakini gurupu fulani la watu lipate kukusifu, lipate kukuenzi, lipate kukutangaza kwamba yeye ni mwenzetu, au umemkubali yeye kama yeye. Man dhalladhi, nani yule ambaye yuqridu llaha, akatamkopesha Mwenyezi Mungu qardan hasana, mkopesho ulio mwema, fayudhaifahu lahu, Mwenyezi Mungu apate kumwongezea. Nani atakayekamata nafasi hii? Au ni mimi ninakamata nafasi ya kwanza hii, najitolea mimi, tena ninamtafuta mtu siri kabisa. Fayudhaifahu lahu, amuongezee Mwenyezi Mungu bisab'i mia, kwa muongezea kwa jambo moja, kumpa mambo 700. Walahu ajrun kabir, mbali ya hayo na atakuwa yeye na malipo yaliyokuwa matukufu sana, bora sana, baada ya kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Mwenyezi Mungu kabla kuondoka, ila anakufa mtu anayaona sasa mambo yake aliyofanya hapa duniani, anayaona mambo yaliyokuwa mazuri kabisa. Tayib, tuangalie maana alkalimati. Aliposema Mwenyezi Mungu aminu billahi wa rasulihi, maanake ni kwamba sadiqu, msadikini, mkubalini, billahi wa rasulihi, Allahu na mtume wake. Ya man, enyi wale ambao lam tu'minu ba'du, hamjaamini Mwenyezi Mungu bado, bado mnaamini wengine, ingawa mnaswali, mnafunga na pengine mnakwenda hija, lakini bado hamjamkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa, kwa sababu ile kuswali kwako ukitoka pale ukifikwa na jambo tu unamuona kwanza mganga wa kienyeji akutizamie biashara zako, kwa nini haziendi. Ile kufunga kwako hufungi kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu anavyotaka, unafunga kwa mujibu wa matamanio yako. Na kama utakwenda hija huendi kabisa kabisa, labda kwa kuitikia ule wito wa Mwenyezi Mungu, unakwenda kwa jambo lako. Kule unaenda kuomba ubunge, kule unaenda kuomba uwakilishi. Kuna mtu maeneo ya kwetu kule ameenda hija mwaka jana, baada ya kurudi hakuonekanika, na wengi wale ambao wanaenda kuhiji ukifika hapa hawaonekaniki na tabia yoyote ile ya mabadiliko, kwamba angalau mwenzetu amefika katika maeneo matukufu, ameona katika maeneo matukufu, kwa hivyo imani yaongezeka zaidi. Hapana, ndo anachuka zaidi. Basi mtu huyu anamwambia mwenzake, mwenzangu, wewe mambo yako kwa hakika yalikuwa ni magumu sana, mimi Nilikwenda zangu hija, na hija nilipokwenda mimi niliomba kabisa, na kweli maana baada ya kurudi akapata mtu wakilishi, halafu akajiimarisha kidunia, haionekaniki athari yoyote ya kidini. Anamwambia na wewe nenda ukaombe kule, mimi mambo yangu yalikuwa ni mabaya sana, nenda kabisa kaombe kule. Kwa hivyo yawezekana ukaenda hija, lakini ukawa hukwenda kwa ajili ya kwamba umemwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, umekwenda kwa mambo yako kule. Basi sadiqu, mkubalini Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na mtume wake. Ya man lam tu'minu ba'du, enyi wale ambao mpaka leo bado hamjamkubali Mwenyezi Mungu kisawasawa, hamjamuamini. Kwa sababu imani inapokuwepo lazima vitendo vitaonekanika. Kama ulikuwa mubtadi', ni mtu wa bid'a, mzushi kabisa, lazima ikutoe imani katika makorokoro hayo ikulete katika sunna. Na kama ulikuwa mshirikina, lazima ikutoe, ikung'oe, ikulete katika mambo ya kumwahidi Allahu azza wa jalla. Wathbutu ala imanikum. Na hapa aya mwanzo kabisa kipande hichi wanatakiwa wale ambao hawajaamini bado waamini, na wale waliokuwa na imani zao wanatakiwa wathbutu ala imanikum, na tulieni kwenye imani zenu. Ya man amantu qablu, enyi wale ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu kabla kuteremka aya hii, basi imani zenu isiwe tena zinanyakuliwa, zinaondolewa na wasanii au wachezaji mipira au wengine wowote wale. Waanfiqu, makusudio ya kipande hicho, watasaddaqu fi sabilillahi, na toeni sadaka katika njia ya Mwenyezi Mungu, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi min almali, ni katika mali alladhi istakhlafakum Allahu fihi, ambao Mwenyezi Mungu amewafanya kwamba katika mali hiyo nyinyi ndio wasimamizi. Idh huwa, wakati ambapo mali hiyo malu min man qablakum, ilikuwa ni mali ya waliopita kabla yenu. Wasayakunu, na mali hiyo mliyokuwa nayo nyinyi sasa hivi itakuwa baadaye, liman ba'dakum, kwa atakaokuja baada yenu nyinyi, mtaiwacha mali siku moja. Kama ni majumba, magari, mmerithi mali hiyo. Idh huwa malun, wakati ambapo mali hiyo man qablakum, ilikuwa ni mali ya waliopita kabla yenu nyinyi, mkaja mkaikutia. Wasayakunu, na mali hiyo itakuwa liman ba'dakum, kwa ajili ya watakaokuwa baada yenu, mtaiwacha siku moja mali. Ya man biduniyahu istaghal, ewe yule ambaye kwa dunia yake basi kashughulika sana, kaona hapa ndo maisha haya. Wagharrahu tulul amal, na ukamdanganya urefu wa matumaini, atatumai tu. Almautu yati baghtatan, kifo kinakuja mara moja, tahadhari. Walqabru sundukul amal, na kaburi ndiyo sanduku la matendo yako uliyofanya hapa duniani. Utaiwacha mali siku moja. Sayakunu liman ba'dakum, mali itakuwa kwa ajili ya watakaokuja baada yenu nyinyi. Tayib, falladhina amanu minkum wa anfaqu, ay makusudio alladhina sadaqu billahi wa rasulihi, wale ambao wamemkubali Mwenyezi Mungu na mtume wake, watasaddaqu biamwalihim, na wakatoa sadaka kwa kutumia mali zao, almustakhlifina fiha, ambao walifanya kuwa ndo wasimamizi wao, walirithi kwa watu ambao walipita kabla yao. Lahum ajrun kabiru, maana yake ni kwamba thawabun adhimun, watakuwa na malipo makubwa inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa aljannatu, nao ni pepo. Wama lakum la tu'minuna billah, aliposema Mwenyezi Mungu hivyo, makusudio yake anauliza ayu shay'in. Muislam hasa unaulizwa na Mwenyezi Mungu kitu gani hasa? Yamna'ukum, kinachokuzuieni nyinyi min al-imani, mpaka msikubali kabisa imani ya sawa sawa, imani ya kikweli kabisa, muwe na imani ya kudanganya. Kitu gani hasa ambacho kinawazuia nyinyi mpaka msimkubali Mwenyezi Mungu kikweli kweli hasa? Kitu gani kinachokuzuia wewe usiweke mguu wako sawa wakati imamu anakwambia wekeni miguu yenu sawa sawa? Kitu gani kinachokuzuia kwamba wewe usizibe ukuta baina ya mwenzako na mwenzako, usizibe uwazi kati ya mguu na mguu? Kitu gani hasa?
Na Mwenyezi Mungu ashaeleza hivyo, na mtume karibu wazi, sallu kama raaitumuni usalli, salini waja kama mlivyoniona mimi mtume wenu ninaswali. Maana yake yale maneno tunaposoma maneno mtume, basi tunakuta namna gani mtume wa Mwenyezi Mungu kaswali. Basi kitu gani hasa kinachowazuia msifanye hivyo? Warasulu walhal anna rasula, na ilhali ya kuwa yeye mtume binafsihi, kwa kutumia muda wake, pumzi zake, mawazo yake, fikra yake, nguvu ya akili anaituma. Yad'ukum litu'minu birabbikum, anakuiteni kwa ajili ya kwamba mumuamini Mwenyezi Mungu Mola wenu aliye mtukufu. Waqad akhadha mithaqakum, maana ni kwamba ala al-imani bihi, amechukua Mwenyezi Mungu ahadi kwenu kwamba mtamuamini mkifika duniani. Mlichukua ahadi hiyo. Wa antum fi alami dharri, wa antum fi alami dharri, na nyinyi mkiwa katika ulimwengu wa mchanga kabisa. Mwenyezi Mungu haithu ashhadakum fashahadtum, wakati ule alipowashuhudisha nyinyi na mkatoa ushahidi kwamba mkifika duniani mtamuamini. Inakuwa kuwaje leo baada ya kufika hapa unamsahau, unamdharau? In kuntum mu'minina, maana yake ni nini? Ai muridina al-imani, ikiwa nyinyi mnataka hasa kumwamini Mwenyezi Mungu, fala tataraddadu, msirejee rejee mkarudi mkawa na wasiwasi. Waaminu, naamini ni kisawasawa. Wa aslimu, na salimuni amri mbele Mwenyezi Mungu, tanju, mtaokoka na mabalaa tofauti kabisa. Watasudu, na mtapata maendeleo. Hakuna maendeleo ukitoa katika mambo ya Uislamu, hakuna. Asidanganye mtu bure kabisa kwamba yeye ni msomi, yeye hivi. Maendeleo yatapatikana wakati watu watakapokaa vizuri kabisa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu hichi, ndipo watakapopata maendeleo. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi. Makusudio ya sentence hiyo Mola wetu ni kwamba anasema huwa Allahu rabbakum, yeye Allah ndiye mlezi wenu, hakuna mwingine, na ameanza kukulea tangu ukiwa uko ndani ya tumbo la mama yako. Binafsi ya Mwenyezi Mungu, ile damu ya haidhi ile, qalabahu Allahu, baada ya kutoka ameibadilisha Mwenyezi Mungu damu ile labanan, kuwa ni maziwa yako mtoto ukawa unanyonya. Na ulipotoka tu akakufahamisha wapi mdomo wako upeleke. Mlezi huyu alladhi yad'ukum rasuluhu, mlezi huu anasema ambaye anawaita mtume wake, lituminu bihi, ili mumwamini Mwenyezi Mungu huyo. Yanzilu ala abdihi Muhammadin, anateremsha kwa mja wake na mtumishi wake Muhammadi, ayatin bayinatin, hiya ayatul Qur'ani alkarim, nazo ni aya za Qur'an al-Karim, alwadihati, zilizokuwa wazi kabisa, almaani, zilizokuwa wazi kabisa maana yake, albayani, albayinatu. Aya hizi mara nyingi itakapokuwa msomaji anakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kweli, basi mara nyingi lazima kitamfumbulia bayana ya mambo, lazima kimtolee mambo. Kusoma kwa hakika si kwamba labda bikathrati mulazamati al-ustadhi wal kutub. Kupata jambo hili la elimu ya dini si kwamba lazima ulazimiane sana na mwalimu kabisa au kulazimiana na vitabu. Innama rizqun min Allahi subhanahu wa ta'ala, hii ni riziki kama zilivyo riziki nyingine kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yarzuqu man yasha'u man sadaqa alayhi, anamruzuku yule ambaye mtakaye, ambaye amekuwa ni mkweli kabisa katika imani. Wallahi Mwenyezi Mungu anamruzuku, na kila anapokuwa na ikhlasi zaidi, basi Mwenyezi Mungu yuallimuhu ma lam yataallam, anamfahamisha mtu mambo ambayo hata mwenyewe hajajifunza bado, ila akipokua kitabu tu Mwenyezi Mungu anampa moyo wa kugandisha zaidi. Hii ni riski kama zilivyokuwa riski nyingine. Riski hizi atakapokuwa mtu mkweli amemkubali Mwenyezi Mungu, anakuwa anampa riski hii.
Basi ya hizi albayinati, ile mtu anaposoma mara nyingi anabainikiwa na bayana ya mambo kabisa, anaijua batil iko wapi na haki iko wapi, mtu wa batil ni yupi na mtu wa haki ni yupi. Hata kama itapambwa batil na watu wengi, pote jingi la watu, basi Mwenyezi Mungu atakubainishia tu. Tayib, addalalatu, mara nyingi hizi zinajulisha ukweli wa mambo kabisa kwa yoyote atakayekuwa nazo. Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri, maana yake ni kwamba liyukhrijakum min dhulumati al-kufri. Mwenyezi Mungu ameteremsha aya hizi, ndugu Waislamu, ili awatoe katika viza vya ukafiri, ile kwenda kugaragara kwenye pango pale, ukaomba kheri, ukaomba ubunge, ukaomba kazi uajiriwe. Mwenyezi Mungu anateremsha aya hizi akutoe kwenye dhulma hiyo, waljahali, na akutoe kwenye kiza cha ujinga, ila nuri limani, akupeleke Mwenyezi Mungu kwenye nuru ya kumwamini yeye, wal ilmi, na kwenye nuru ya elimu, kutambua mambo yake kabisa. Wallahu bikum la raufur rahim, wa yadullu dhalika ala dhalika, na Mwenyezi Mungu yeye ni mpole halafu ni mwenye huruma. Wayadullu dhalika, na inajulisha hilo, irsalu rasulihi, ile kumpeleka mtume wake. Hapa imeonekanika rehema ya Mwenyezi Mungu na upole wake. Ilaikum, kwanu nyinyi, wa inzali kitabihi, na kuteremsha kitabu chake, liyukhrijakum, ili awatoe kabisa, min adh-dhulumati, kwenye upotevu huo, kwenye viza vikubwa, ila nuri, awapeleke kwenye nuru. Wama lakum la tunfiqu, alla tunfiqu fi sabilillahi, ay ayu shay'in lakum, mna nini nyinyi, fi adami linfaqi, mkawa mkaganda katika kuto kutoa, fi sabilillahi, kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Walillahi mirathu samawati wal ardi, maana yake wa min dhalika almal, na hiyo mali mliyokuwa nayo, alladhi baina aydikum, ambayo kwa kwenu nyinyi, fahuwa aidun, mali hiyo siku moja ni yenye kurudi, ila Allahi, itarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mali ulionayo. Faanfiquhu fi sabilihi, basi kabla ya kurudi kwake, isiwe tena Mwenyezi Mungu amekupa mali halafu usinufaike na mali hiyo baada ya kufa, itarudi kwake siku moja. Faanfiquhu fi sabilihi, itoeni basi mali hiyo kwenye njia yake. Yuajirukum alayhi, atawalipa, yuajirukum alayhi, Mwenyezi Mungu atawalipa kupitia mali hiyo. Wa illa, na kama hamtofanya jambo hilo la kutoa katika njia yake, fasayaudu ilayhi, itarudi tu, kupenda usipende, itarudi mali hiyo kwake Mwenyezi Mungu, biduni ajri lakum, pasina kupata malipo yoyote kabisa. Unaondoka duniani unapiga makelele, wenzako waliokuwa hai hawasikii kabisa. Nini unasema? Ya abnai, unasema kabisa kabisa kuambia watoto wangu, watoto wangu kabisa, enyi watoto wangu nyie, la talabanna bikum dunya, isije ikawachezea nyinyi dunia, kama laibat bi, kama ilivyonichezea mimi baba yenu mimi. Laqad jama'tu almala, nimekusanya mali mimi, min alhalali walharam, halali na haram, watastamtiuna bihi, leo hii naondoka ninaiacha, mnanufaika nayo, mnastarehe nayo. Wasausalu wahdi, na nitaulizwa peke yangu. Wa illa, na kama hamtoitoa mali hiyo, fasayaudu ilayhi, itarudi kwa mali hiyo, biduni ajrin lakum, pasina kupata malipo yoyote. Darsa hii tusifike kwenye maana aljumali, tutaiacha hapa, tutakuja kuendelea wiki ijayo, in kana hunaka umrun, itakapokuwa bado Mwenyezi Mungu ametupa pumzi zinatweta bado.